Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza ni pili nitoe shukurani za dhati kwa mapokezi mazuri ambayo nimeweza kuyapata katika nchi yetu ya Burundi, tena hasa katika jiji la Bujumbura. Nimetembelea maeneo mbalimbali na wenyeji wangu, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe. Leo wamenikusanyisha na idadi ya mahawati kwa ajili ya kuweza kupeana mafunzo mbalimbali ya dini yetu ya Uislamu katika baadhi ya nchi ambazo zina changamoto mbalimbali. Mojawapo ni katika nchi yetu ya Burundi, hasa katika upande wa Waislamu, nisba kidogo inaonekana ipo chini, lakini kama utaingia unakuta misikiti inajaa alhamdulillah, na Waislamu wanafanya harakati. Mojawapo ni hizi ambazo tunazozifanya hapa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atujalie makazi yetu yawe ni makazi mema pamoja na masahabi na mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Maakhawati, wallahi biidhnillahi taala, katika muhadhara wetu wa leo naomba muupokee kama zawadi, kwa sababu nilikusudia muhadhara huu ilikuwa siku yangu ya Jumapili ambayo ndio siku yangu ya mwisho katika ziara, au siku yetu ya mwisho mimi na shekhe wangu hapa. Tuliingia siku ya Alhamis tukaanza kufanya mihadhara na hutuba za Ijumaa kuanzia Ijumaa na jana Jumamosi na leo Jumapili tunamaliza ziara yetu insha Allah. Mwenyezi Mungu akituwezesha, kesho siku ya Jumatatu tufanye ziara ya kurudi tena Tanzania. Ila tu kiukweli nimefurahi sana katika ziara yangu, katika mara yangu ya mwanzo kuingia Burundi. Ilikuwa najua mimi nikifika Burundi nikiwa natoa muhadhara, ilikuwa tamaa yangu mpaka watokee watu wengine wafasiri. Nilikuwa najua watu wanajua Kiswahili ni wachache, kumbe watu wanaongea Kiswahili vizuri kabisa. Ha? Naongea Kiswahili safi. Nasikia mtu akwambia si jambo. Anatoa herufi vizuri. Wallahi mimi nimelipenda sana hilo. Nimelipenda. Nazungumza na dada zangu na akhawati zangu dini ya Uislamu katika lugha ambayo tunafahamiana. Wajua ukimpata ndugu yako dini alafu pia mnafahamiana lugha, ni furaha kubwa sana hakika. Nimetembea maeneo mbalimbali, wakati mwingine fika sehemu uongee Kiarabu, fika eneo sehemu nyingine kama nimefika Uganda, nimezungumza natoa muhadhara, alafu atokee mtu aanze kufasiri, wewe umetulia unamwangalia naye sasa. Lakini Burundi alhamdulillah nimefanya mihadhara maeneo mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili, alafu pia nikapata masali kwa maakhawati zangu katika lugha ya Kiswahili. Tena mimi nawapenda nyinyi mkiongea Kiswahili kweli, yani nakuta mtu anaongea Kiswahili herufi zinatoka vizuri. Leo muhadhara wetu umebeba anwani nzito sana, na anwani hii biidhnillahi taala itakuwa na kitabu, na mimi nitapenda biidhnillahi taala maakhawati zangu wa Masjid Tauhidi ambao wamehudhuria leo kwa idadi kama kopi kadhaa zitoke bure. Hichi kitabu kikitoka, basi nitapendelea kwamba Alakha Umar ajiandike majina zitoke kopi bure kwa idadi watakaohudhuria leo. Mngekuwa wengi ningesema haiwezekani, sababu mko wachache hivi. Tawaambia kwamba biidhnillahi taala hizi kopi zitoke bure biidhnillahi taala kitabu kikitoka. Anwani ya kitabu kimebeba jina indama adharrat almar'atu nafsaha, Mwanamke pindi alipojidhuru mwenyewe. Anwani ni ngeni sana, na inawezekana utaisikia kwa mara ya kwanza, inawezekana ngoja ukaisikia baadaye, lakini mimi mwenyewe ninazungumza ndo najisikia mimi, sijamsikia mtu anazungumza anwani hii. Kuna mambo 10 adharratil mar'atu nafsaha, kuna mambo 10 mwanamke anayafanya yamemdhuru mwenyewe. Yaani anaweza akaona kama vile haya mambo hayamdhuru yeye au hayamuhusu yeye, lakini mambo 10 haya yanamdhuru mwanamke yeye mwenyewe. Na biidhnillahi taala nitataja moja baada ya jingine, na kama itakuwa kuna shida yoyote katika haya mambo 10, nishafanya mihadhara mbalimbali ya indama adharat almar'atu nafsa, mambo ambayo yamemfanya mwanamke ajidhuru mwenyewe, na mengine ni magumu, lakini naomba myabebe. Mimi nimekuja kama daktari kutaja haya mambo, na ikiwa sio kweli pia wala msisite, mwambie shekhe, bwana watoka Tanzania, lakini kwetu si haya hayatudhuru haya. Lakini nazungumzia haya ni mambo yanamdhuru mwanamke duniani, sio Burundi, sio Tanzania, sio Kenya, sio popote pale. Na nitaanza na gumu zaidi kuliko yote, na naanza hivi kwa makusudi ili nipate kuyapoza na mengine. Na bahati nzuri hamkuja na kalamu wala daftari, sijui mtahifadhi vipi, lakini alhamdulillah dada yetu huyu ana simu yake hapa, anaweza akawapa baadaye. Indama adharat almar'atu nafsa, pindi mwanamke alipojidhuru mwenyewe, jambo la mwanzo kubwa, na naomba mlibebe kwa sababu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Indama rafadhat almar'atu ta'addud, indama rafadhat almar'atu at-ta'addudiyya, mwanamke alijidhuru yeye mwenyewe alipokataa ukewenza. Nimesema naitangulizia kwa kusudi ili nipate kupoza na mengine. Alipokataa kwamba akiolewa yeye mume asioe mume mwingine, yeye mwanamke ndio kajidhuru. Wallahi, sababu wamkatalia ndugu yako, wamkatalia dada yako, lakini pia hata wewe mwenyewe una uhakika gani kwamba huyu unakaa naye kwamba utakaa naye maisha? Akiondoka naye bado msichana. Adharrat almar'atu nafsaha indama rafadhat ta'addudiyya, alipokataa ule ukewenza, mwanamke ndiye anajidhuru. Na kama unataka ujue mwanamke anajidhuru, muangalie mwanamke amefikia mpaka sasa hivi anajiuza, sijui huku, lakini ule Tanzania kama ni biashara, mpaka imefikia kuna eneo pale Tanzania, pale Dar es Salaam inaitwa Serengeti. Serengeti ni mbuga ya wanyama kule Tanzania. Serengeti manake kuna vijiswala, kuna simba. Kwa leo mwenyewe unakwenda kuchagua tu. Mwanamume anakwenda akachagua, hata kama apenda swala na swala. Penda wale wa pole pole kuna twiga wapo. Kipenda maji simba yapo. Nguruwe wapo. Hii inaitwa Serengeti, ni mbuga ya wanyama, lakini pana wanawake wamejaa hivi. Mwanamke anajiuza sababu hana option nyingine ya kufanya. Naam ukhti. Ukhti yangu hivi tuko pamoja? Ukhti tupo pamoja? Alhamdulillah. Kwa hiyo katika jambo ambalo limempelekea mwanamke akajidhuru mwenyewe, rafadhati taajjudia, alipokataa ukewenza. Hata mpaka inafikia wakati mwingine nyumbani umebahatika wewe, lakini kuna idadi ya dada zako hawana waume, au wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku una watoto wa kiume na wa kike, kuna idadi ya watoto wa kike wamekaa nyumbani hawana ume. Qala Allahu Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida Oweni wale ambao mnaowapenda katika wanawake, basi wawili, watatu, wanne, na kama mtaogopa kufanya uadilifu baina yao, basi mtu abaki na mmoja. Maakhawati, unaposema kwamba mimi mume wangu wasioe, unamdhuru mwanamke mwingine na unajidhuru wewe mwenyewe, sababu kwanza huna uhakika naye huyu, lakini pia una watoto wako nao ambao umezaa naye, na katika muadala wa dunia, kila dunia ikielekea kwenye kiyama wanawake wanakuwa wengi. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafikia mwisho mwisho wa dunia mwanamme mmoja kazungukwa na wanawake 50. Yule ni dada yake, yule ni mtoto wake, yule ni mke, yule sinani kaachika hivyo. Watu 50 wanamtegemea mwanamme mmoja. Kwa hiyo makhawati, adharrat almar'atu nafsaha indama rafadha at-ta'addudiyya, mwanamke amejidhuru mwenyewe alipokataa ukewenza, kwa sababu hakuna mwanamme ambaye tuseme hajaolewa. Mpaka imefikia wanaume sasa hivi pia wamepungua idadi, pia waoana wenyewe kwa wenyewe. Kuna ndoa za jinsia moja sasa hivi. Kila siku yanazidi kutokea majanga makubwa. Kwa leo. Lakini kingine pia, tabia ya mwanamme vile alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ulivyoumbwa wewe ni tofauti sana. Huwezi, na labda awe mwanamme ana mapungufu fulani, lakini mara nyingi sana ili mwanamme abaki katika tahara, abaki kwenye ndoa bila kutoka nje, basi mara nyingi sana mwanamme awe na zaidi ya mke mmoja. Makhwati, naomba nisamee, kuna kipindi fulani nilienda eneo fulani kule Tanzania, nilialikwa tena. Nilipoalikwa nikaambiwa nizungumzie, Sheikh, hebu zungumzia fadhila na kanuni na sheria ya kuoa mke zaidi ya mmoja na yani na uadilifu. Nikazungumza mpaka nilipomaliza, wanawake wa eneo lile sema hivi, Sheikh, si twampenda, lakini amekuja kuzungumza mada hii, hatakuja tena. Na kweli nikaa zaidi ya mwaka na ni karibu tu na mjini kwetu. Kumbe niliwaudhi wanawake, hawakujua mimi na wanusuru wao. Nikizungumzia taaddud na kupa nusra wewe. Naomba kabla sijafika mbali jamani, mimi nafanya kama niko kwenye seminar. Wale ambao wameshaolewa wanyoshe vidole ni waone. Alafu na swali nataka niulize namba 2. Asante. Haya. Basi. Wale ambao mpaka muda huu hawajaolewa au wameolewa wameachika, onyeshe vidole. Haya, asante. Wale ambao waume zao wanamke zaidi ya mmoja, onyeshe vidole. Mashaallah. Alhamdulillah. Huyu ukti ana changamoto. Taaddud ina changamoto zake, lakini changamoto hizo ni ndogo kuliko changamoto za kila mwanamume kubaki na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Maafa yake ndio mwanamke sasa hivi anajiuza, sio anajiuza, anakopesha. Huku sijui, mimi nazungumzia mazingira ya Tanzania. Yaani anafika anamhitaji mwanamke, hana hela, anakopeshwa mpaka mwisho wa mwezi au mpaka tarehe atakayotaja yeye. Hii kufikia mpaka mwanamke kujiuza na kukopesha ni kwa sababu kuna mahitajio anayoyahitaji ya kimaumbile, kuna mahitajio anahitaji ya kila siku, anahitaji kula, kuna yale shida za kimaumbile atahitaji naye pia apate starehe, ameyakosa, kavumilia kwa muda mrefu. Na wallahi maumbile yetu sisi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na hasa mwanamke ana umri akifika, ikiwa kuna vitu vya kimaumbile amevikosa, mara nyingi anaumwa mpaka anakwenda kwa madaktari, vipi, ana mume huyu ameshaolewa, mume wake yuko mbali, basi naomba mume wake arudi haraka. Kwa nini? Kuna age akifika hajapata mume, basi inaweza kumletea shida afya.
Kwa hiyo adharrat almar'atu nafsaha, mwanamke amejidhuru mwenyewe nafsi yake alipokataa ukiweza. Naombeni maakhawati, tuwe wa kweli, hata kama wajisikia nafsi yako haipendi, lakini haujui kama unamdhuru mwenzako. Siku moja Kuwait, wanawake wa Kuwait, mujtama wa nchi za Kiarabu ndio ambao hawataki hata kusikia ukiwenza, tena afadhali nchi zetu za Kiafrika. Kuwait ni nchi tajiri, alafu asilimia ya wenyewe kwamba ya watu sio wengi sana. Wanawake wakaanza kukaa ambao hawajaolewa au wameolewa wakawa wameachika, wakawaomba sema tukae tutafute njia na sisi tupate waume. Mkutano wa wale ambao wanawake ambao hawajaolewa wamefanya mkutano Kuwait, nchi ya Kuwait ndogo tu, wamekaa tutafute njia na sisi tuolewe. Njia ya mwanzo wakasema tuwaandikie vikaratasi dada zetu ambao kila mmoja anayemjua dadake kaolewa amwandikie kijikaratasi kwamba kibarua hichi twakuomba mruhusu mumeo aongeze, kuna idadi ya wengi tupo hatuna waume. Rai ya mwanzo. Rai ya pili wakasema hapana, tuingie tufanye vurugu, sio hawataki, tuwafanyie vurugu. Rai ya tatu kwamba si tubaki mpaka Mwenyezi Mungu aturuzuku. Wakafanya option tofauti tofauti za kutafuta na wao waishi kama vile wanawake katika njia ya sheria. Ikaonekana wawapelekee vimemo, vibarua vifupi kwamba mruhusu mume wako aongeze, wakakataa. Mwisho yote ikabidi wakaamua kufanya vurugu. Na sasa hivi mwanamke katika maeneo mbalimbali anafanya vurugu kuvunja ndoa nyingine, lakini inawezekana wewe mwenyewe ndiye unajidhuru, kwa sababu anayepata madhara ni mwanamke, sio mwanamume. Wallahi ukhti, anayepata madhara ni mwanamke, sio mwanamume. Na mimi kabla ya kuendelea kutaja jambo la pili katika mambo ambayo mwanamke amejidhuru, naomba niwasikize. Naam, ukhti wasemaje? Kweli? Naam. Kweli. Asante.
Asalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli wanaume mnatulaumu sisi wanawake, mimi nalaumu wanaume na walaumu hasa. Ile Mwenyezi Mungu ameshawaumba mko na nguvu sana, na huyo mwanamke hata huyo mmoja anajipata hata kuweza. Akawaambia muoe wanawake wawili, wanawake kwenda kuchumbia, tafuta leo wanawake wawili, anayekataa abaki, anayekubali sawa. Hii ni sheria ya Mungu ametuambia tuoe wanawake wawili, lakini wewe ukiona unachukua umoja, ile mlipoua mwe wenyewe hii baraza hii wenyewe ndio mliua.
Ahsan. Ahsante, shukran, shukran.
Kwa hiyo mlipewa ruhusa na Mwenyezi Mungu muoe wanawake wawili kwa siku,
Haya, asante.
na nguvu sana, mmoja hataweza. Sasa na huyo mmoja kisha kumuoa kisha kufika basi anaona tu ni yeye tu, kumbe maskini naye anajua yeye mwenyewe.
Maakhawati, mimi nilikuwa natamani nizungumze huku na huku. Kuna kipindi nilizungumzia kipindi mwanamume anaoa mke wa pili, kuna vitu atakiwa avifanye avichunge kisheria, na sio kwamba eti waoa tu, sengine mtu waoa bila kuangalia mazingira, sababu jambo ni zito kumwolelea huyu mwanamke, linauma. Watakiwa umsaidie ili aweze kulibeba, na pia asije akajihisi kama vile kaolelewa kwamba yeye ndio hapendwi. Na hata ikiwezekana, watakiwa mwanamume akioa aonyeshe mapenzi makubwa sana kwa mke wake wa kwanza. Haya yote tunatakiwa yazungumzwe katika upande wa pili, asifikie mtu akioa wakati mwingine akasahau aliyeanza naye akaingia moja kwa. Lakini kwa ujumla, maakhawati, mambo ambayo mwanamke amejidhuru mwenyewe yako mambo 10 makubwa ambayo nimeyakusanya.
Pamoja muda hautoweza kufanya kwamba niweze kuyataja yote kwa haraka ndani ya muhadhara huu, lakini nitataja baadhi yake. Jambo la mwanzo, mwanamke amejidhuru, na ile ilikuwa ni gumu, nikaona nilifungulia angalau nitayapoza na mengine. Lakini maakhawati, wale ambao hawajaolewa ambao ni wadogo, wale ambao wameolewa wameachika, mwanamke kuishi bila ndoa ni mtihani mkubwa sana. Mwanamke kuishi peke yake ni mtihani mkubwa sana duniani. Na nyinyi mmeumbwa ni wengi, kulikuwa na hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo, mwanamme peke yako wewe umwezi. Wallahi umwezi. Mimi nazungumza kama mwanamme na wewe baki ni mwanamke. Mwanamme peke yako wewe umwezi. Una baadhi ya siku zako za mapumziko, una siku wakati mwingine zile za ujauzito umechoka, una siku za kujifungua, una mtoto mdogo, lakini kuna mambo mengine ya maradhi. Huyu hajui maradhi, hajui chochote, mwili wake ulivyo. Tena inawezekana kuolelewa mke wa pili, inawezekana ni sababu pia kuendelea kuishi wewe, sababu atakachokikosa kwako atakipata eneo jingine katika njia ya sheria. Kwa leo umefikia mwanamke mpaka mwanamme anamfanya atoke nje, ni afadhali kuliko kuongeza mwanamke wa sheria. Hili jambo limemdhuru mwanamke duniani, dunia nzima, kuanzia kule nilikotoka Tanzania mpaka nimeingia Burundi. Na wenzenu wengi niliowaambia ili jambo wamelikubali, kwa kwamba madhara haya yanarudi kwenu, sababu madhara haya hayarudi kwa mwanamume. Jambo la pili ambalo indama adharat almar'atu nafsaha, mwanamke pindi alipojidhuru yeye mwenye nafsi yake, mwanamke alipokuwa na ubinafsi sana, hasa alipoingia kwenye ndoa. Jamani, inaweza kuwa sio wote, hili inawezekana sio wote. Mama mkwe ikiwa unaishi naye karibu, ni vizuri ni vibaya kwenye ndoa? Ha? Vibaya. Kwa nini mama mkwe kuishi naye vibaya, kuishi naye pamoja ni vibaya kati yeye ndo alikuzalia mume?
Kwa sababu anaweza chenye mume wangu anaweza akakuletea, huenda yeye asikukuletea, na akasema wewe usingekuwa pindi wewe mume wako ambaye ndio mtoto wako angekuwa angekuletea, lakini hivi ameshakuleta wewe sivipati, ndio ile ikosi tena inakuja akawa kufanya visanga hapa na pale.
Asante. Katika jambo la ajabu jamani, jambo ambalo limemdhuru mwanamke. Mimi mwanamume naweza nikakaa na mama wa mke wangu, lakini mke wangu hawezi kukaa na mamangu. Lakini utambue hii ni cheni na kudhuru wewe, na wewe kesho ni mama. Ili jambo limemdhuru mwanamke duniani. Kule Tanzania tuna mifuko tunaita shangazi kaja, sijui huku mnaitaje? Ha? Mnaita hivyo hivyo. Shangazi kaja. Mara nyingi sana kila jinsia ya kike, kila jinsia ya kike ya mimi mume haipendezi sana kwa mke wangu. Mpaka jifuko la shangazi, shangazi kaja sio mfuko mzuri sana. Ndio ukapewa jina la shangazi kaja, sababu hapendezi kwa mke wangu. Utasikia wifi nani hivi, hawa wote yaani utakuta acheka nao kwa mbali sana, lakini wanaogopana. Mwanamke alipoingia kwenye ndoa akaanza kumweka mbali mwanamme na familia yake, tena hasa mama, dada zake, hata wakati wasikae nyumbani kwa muda mrefu. Hili mwanamke linamdhuru wewe, sababu hawa mawifi na wewe pia ni wifi. Ukimchukia mama mkwe na wewe pia utakuwa mama mkwe. Yanamdhuru mwenyewe mwanamke, anazunguka. Wewe hapa ni shangazi, shangazi kaja.
Wala shangae ukifika shangazi kaja kawa ni wewe. Wewe pia ni shangazi. Shangazi sio mwanamume. Kwa hiyo jambo la pili, mwanamke alipokuwa na ubinafsi sana, akaanza mpaka imefikia, wallahi, ilikuwa ukitaka ugomvi na mke wako, ukitaka ugomvi na mke wako, penda kumsifu mama mzazi mbele yake. Mamangu bwana, mamangu bwana, yani utamwona mtu amebadilika. Ni kweli si kweli? Kweli. Ili haliwadhuru nyinyi. Adharrat almar'atu nafsaha, mwanamke ameidhuru nafsi yake alipoolewa tu, akaanza kuwaweka mbali hasa familia ya mume, tena ile jinsia ya kike, na anaanza na mama mkwe. Mama mkwe hapendezi. Mke wangu nitampenda, nitamheshimu, nitafanyaje, nitacheka naye, lakini mama yangu kukaa kwangu nyumbani nitasikia mengi sana, labda niwe mkali nifanye, nitasikia mengi sana. Hamwezi kukaa na mama zetu, na kama utawaona basi ni rahma ya Mwenyezi Mungu, ni mmoja mmoja, lakini ghaliban hivi. Kuna mwanamke mmoja kaolewa, siku kaolewa, mama mkwe ndio kachagua mchumba, mama mkwe ndio kachagua mwanangu muoe yule. Siku vinaingizwa vyombo, mama amsaidia mke wa mwanawe kupanga panga vitu, akuta kuna kijiboksi, kuna sabuni imeshaogewa, kijipande kijidogo kimeogewa. Unajua vitu vyote ni vipya, lakini kuna kipande cha sabuni tena kimeogewa, alafu kuna kipande cha waya kirefu. Aambia mwanangu, hivi vitu vimeletwa na nani? Amuuliza yule binti yule, asema amepewa nyumbani hivi. Mvya nini? Kaambia nimeambiwa hii sabuni ni kama vile fumbo, osha mikono na mwanao. Sasa hivi huyu ni wangu mimi. Hii sabuni hichi kipande hichi, osha mikono na mwanao. Huu sasa hivi ni wangu mimi, sio kwako. Alafu na hichi kijiwaya, sema hichi ni waya, kama utosikia ni kuchape. Mama mkwe ametengezewa sura hapendezi. Mamangu mimi mzazi, ambaye mimi nimekuchagua wewe na yeye ndio kanizaa mimi, wewe umuheshimu, umpende. Yaani ilikuwa kama ni mambo ya kunivumilia, basi umvumilie yeye kweli kweli, kama nikunigomesha unigomeshe mimi, yule umuheshimu. Mama mkwe hapendezi. Sasa hayo yanawadhuru nyinyi, mpaka imefikia mama zetu tuwapa vitu kwa kujificha. Yaani mama ukioa tu ashaanza kuona mimi nishakosa mwanangu. Nani anadhurika? Adhurika mwanamke vile vile. Kwa hiyo indama adharrat almar'atu nafsaha, pindi mwanamke alipojidhuru mwenyewe. Kina mama wa Burundi, mimi napenda na mimi niwaigize na kusema kina mama wa Burundi. Kiukweli haya ninayozungumza nayazungumza na yaishi na umri wangu na mpaka nayakusanya kuyaandika. Nimefanya tafiti ambayo ni ya kutosha kwamba nahisi kwamba hivi mpaka wakati mimi kule Tanzania kuna ile mambo ya kuandika andika makao. Huku pia mna makao kawa ile ya kufuma. Utakuta siku ya harusi ni mafumbo ya mawifi, ni mafumbo ya mama mkwe. Kuna mtu kaandika kwenye kawa lake, nimempatia tabu, shikeni zenu adabu. Maneno haya ayaseme mama mzazi, ayasema huyu binti kaingizwa jana tu, nimempatia tabu, shikeni zenu adabu. Kawa jingine ukiliangalia limeandikwa pale, hukushiba kwenu utakujishiba hapa. Yaani yote ni kufukuza watu. Kwa yule mwanamke anajidhuru mwenyewe. Na mimi wallahi niwashukuru ndugu zangu ambao walisema kifanywe ni kitabu kitoke, angalau kitakuwa na mchango angalau mdogo kumsaidia mwanamke Atambue haya anayofanya na mdhuru yeye mwenyewe. Leo mimi nikisema nikitaka kumpa mama kitu, wallahi ukija na zawadi, ukimwambia mama chagua, alafu ndo achague, ndo kitakachobaki achukue mke wako, ni ugomvi. Basi ufiche mama umpe cha kwake, alafu yani amekuja anakuwa na ushindani na mama mzazi. Kesho utazaa mtoto wa kiume, utafanywa hivyo hivyo nawe. Na anapata madhara, unadhurika wewe mwanamke. Kwa ile nukta ya pili, ananiyatul mar'a, ule ubinafsi wa mwanamke na kujipendelea yeye na kuanza kuchukia mawifi, kuchukia mama mkwe. Mpaka wewe kana mama mkwe. Japo jamani mama wakwe nao wakati mwingine hata ndani ya kitabu mama wakwe wako aina sita. Hata wakati mwingine hizi aina sita ukiwa umeolewa watakiwa uwajue kila mmoja na vipi utaishi naye. Kuna mama mkwe atakayejue kila kitu kinachofanyika hapo nyumbani. Lakini sasa kuzungumza jambo la tatu. Na wewe tumezungumzia nini jamani? Jambo la kwanza tumezungumzia nini? Ha? Jambo la kwanza tumezungumzia nini? Tumezungumzia ukiwenza. Ukiwenza unavyomdhuru mwanamke anapoukataa. Sababu mwisho wa yote inatokea wimbi la wengine wanajiuza. Jambo la pili, mwanamke alipokuwa na ubinafsi sana. Jambo la tatu ambalo linafanywa na baadhi ya wanawake, mwanamke anapokuwa amefurahi huwa anampa mume wake watoto, lakini akichukia mwanamke huwa anamnyang'anya mume wake watoto. Mama ile kwa kuwa ndiye kamweka kwenye kifuko cha uzazi, akishachukia tu ana baadhi ya vitu anaweza kavifanya, ana maneno anaweza kayafanya akayasema kwa mtoto mpaka mtoto akamchukia babake. Ukimuudhi mke wako, basi utambue utakosa watoto. Mama ana tabia ya kuiba watoto anapochukia. Hatambui hii inamdhuru kwa sababu yule ni baba yao. Wakikosa kumfanyia wema yule, wataishi vibaya hao. Lakini wewe unaingiza ugomvi wenu mpaka watoto unawaingiza. Mimi nitakupeni mfano. Maakhawat, mnamwona jogoo? Jogoo akilala halali na watoto. Lakini kuku mke yule hata kama kazaa watoto 20 atawafinika yeye peke yake wote. Na saa nyingine yeye mwenyewe ni mdogo, kuku ni wengi, lakini utakuta wasogeza sogeza. Jogoo baba yule pale hampi hata mmoja. Tabia hii inafanywa na wanawake. Akishachukia na kunyang'anya watoto. Hatambui kunyang'anya watoto itawadhuru watoto na itakudhuru na wewe, kwa sababu watoto hawatakuwa na mafanikio, sababu watakiwa wamfanyie wema mzazi wao. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Chuki zako zibaki chuki yako na mumeo, usiwaingize watoto. Ukiwaingiza tu unajidhuru wewe. Kwanza upata madhambi makubwa sana, kwa sababu umesababisha hawa watoto wakose radhi za baba yao. Lakini utapata madhara mengine, hawa watoto mafanikio yao yanakuwa ni madogo sana katika maisha yao ya kidunia, kwa sababu hakuna mtoto ambaye anaweza akafanikiwa duniani wakati kuna wazazi wake wako hai alafu wadhulumu. Mwanamke mmoja anaitwa Khawla alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Aus bin Samit ameniambia maneno haya nina wasiwasi nao, ameniacha au la? Akanambia mimi nakuona kama mgongo wa mamangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sema, araki illa kad haramta alai, sioni isipokuwa naona amekuacha. Mwisho wa yote yule mwanamke sema, ya Rasulullah, mimi nina watoto wadogo, in dhamamtu ilayya ja'u, nikiwalea peke yangu Watakufa na njaa. Wa in dhamamtu ilayhi dhau, nikimwachia yeye hataweza kuwalea, watapotea. Ataka kuzungumzia huyu mwanamke, mtoto anahitaji baba na mama. Kama mna chuki zenu, baki wewe na mumeo, msiwaingize watoto. Ukiwaingiza watoto tu, mwanamke unajidhuru, unajidhuru. Na kama hautaona madhara haya duniani, utakwenda kuyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi ninayazungumza, nazungumzia madhara ya dunia kabla ya kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo wakati mwingine utakuta waingia nyumbani mtoto amekasirika hivi, kumbe ugomvi ni wa, alafu mtoto alivyo jamaa, tunaweza tukaingia chumbani yakaisha, lakini mtoto bado anaendelea. Unaanza kuja kumbemeza, kabeba vitu, umemwambia vitu ambavyo hawezi kusamehe. Kwa leo mnapowaingiza kwenye ugomvi watoto, alafu ukaanza kumpora baba watoto, na mwingine anasema sio watoto wako hawa sasa, na mwingine anasema ni watoto wake, lakini kamnyang'anya wale watoto, hawampendi baba yao, hawana hisia naye kabisa. Hili jambo hili limemdhuru mwanamke, lakini kwa bahati mbaya wanawake wengi hawajui na wanalifanya, inawezekana kwa makusudi. Wakati mwingine jambo dogo tu tayari aanza kuelezea watoto. Jambo la nne ambalo limemdhuru mwanamke, mwanamke alipoacha malezi, kuitwa wewe ni mama wa nyumbani, walee watoto vizuri, wachunga misingi ya kisheria, ukaona kama vile huna kazi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba walmar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke ni mchunga kwenye nyumba ya mumewe. Anachunga nini? Familia. Wallahi ukhti alkarima, Mwenyezi Mungu ajalie uhifadhi kiumbe ndani ya tumbo miezi 9, alafu baada ya hapo uje umnyonyeshe miaka 2. Baada ya hapo mtoto huyu usimpe malezi bora, akawa ni sababu ya kuja kukusaidia wewe na umma wa Kiislamu. Mwanamke alipoacha malezi amejidhuru. Mimi nitakupa mfano. Wewe ukiona wapigwa kwenye ndoa, mwanawe amechukia kupiga ngumi ya kupiga teke, mama hakumlea. Kama kuna mwanamke mwenzako alichukua nafasi ya kumlea huyu, kuheshimu mwanamke, kupenda mwanamke, kujali mwanamke, usingefanywa hivyo. Kwa hiyo usimlaumu huyu mzazi wake. Kwa hiyo maafa yanayojitokeza hata kwenye mambo ya ndoa wakati mwingine, kuna mwanamume hana huruma, mwanamume hajali, mwanamume kadhaa. Huyu alikuwa na mamake, ni wewe mwenyewe hukulea. Ndio inakuwa ni cheni inawaponda wanawake wa Kiislamu. Mwanamke ndio na nafasi kubwa kwenye malezi jamani, kubwa sana. Pamoja baba na mama ni walezi wote wawili, lakini mama ana nafasi kubwa sana. We katika baadhi ya maafa mbalimbali yaliyojitokeza, kuna mmoja katika sahabi alifuatwa na akasema, jamani, atakayeweza kwenda kumkasirisha Muawiya bin Abi Sufyan nitampa zawadi ya ngamia kadha wa kadha. Sahabi alikuwa mpole, alikuwa na busara. Akaambiwa na Muawiya, bwana, sio mtu wa kumwambia maneno fulani tu akachukia. Akasema mimi nina uwezo kwenda kumfanya akachukia. Ekeni dau la ngamia hapo. Wakaekwa ngamia, akaondoka. Alipofika akamwambia Muawiya bin Abi Sufyan, kiongozi wa dola ya Kiislamu, akamwambia Muawiya, wewe bwana una macho mazuri kama ya mamako. Kwa Waarabu kipindi kile kwa kufanisha macho ya kiume na ya kike ni aibu kubwa sana yani. Alafu mtawala wanaambia mimi nina macho kama ya mama, lakini akamjibu vizuri akamwambia hivi, macho haya ndio yalomfanya kiongozi mzee Abu Sufyan, mtu mwenye hadhi yake, ndio akaja akamuoa mama. Akarudi.
Aliporudi, aliposhindwa, akaonyeshwa mtu mwingine, ukienda kwenye kumkasirisha atakupangamia kadha wa kadha. Akaenda, alipofika kule bwana akamwambia nisubiri, akachukua upanga akamuua. Muawiya asema hivi, mimi ndo nimemuua kwa sababu ningemkanya kwamba sio kila mtu anaweza kuambia maneno kama haya akakuvumilia. Nakusudia kusema nini? Malezi ya mama ndiyo yanayomfanya mwanamke huyu ambaye kaolewa akapata heshima, akapata kutunzwa, kakosea hakupigwa. Ukiona wapigwa ni wewe mwenyewe umeacha malezi. Akupigaje wakati kwamba mama alimpakata, mama alimlea, ana dada zake walikuwa wamembeba mgongoni? Kwa nini hakumpa malezi kwamba mwanamke ni kiumbe sio wa kupigwa, kiumbe wa kuheshimiwa? Mimi nilitoa mfano, naomba hawa watu wawili muwatazame kwenye picha. Nataka nichore picha muitazame katika akili zenu. Mtazameni huyu mwanamke ana mtoto mgongoni, alafu amebeba, anajikapu, sijui kati ya miogo, sijui viazi, alafu juu kama kuna mboga mboga, alafu ameshika jembe. Huyo anaongoza, anatoka kama atoka shamba anaelekea nyumbani. Nyuma sio mbali sana, namuona kuna mwanamume anakuja, ameshika panga na huko amevaa yale mabuti makubwa yale, yuko tumbo wazi. Wanaongozana, mwanamke yuko sole, mwanamume yuko nyuma. Mmewajua hao? Nani anaweza kuwajua? Ha? Ne, ha? Ni mke na mume. Nataka vizuri zaidi. Asante, umejibu, nataka uwe mfasaha zaidi wa kujibu. Ni ahsante, ndo lugha yetu. Huyo ni mtu na mke wake kutoka shamba, ndio hivyo? Asante, ndio alivyosema kuti yangu. Asa niambie hivi, ni kweli huyu mwanamume kama kalelewa nyumbani kweli na mamake, angemfanya mizigo yote abebe huyu? Mimi nasema sio mwanamume na mwanamke, huyu mtu na mke wake. Huyu mwanamke inaweza labda ni mwizi, huyu ni mwenye shamba kaibiwa. Kwa leo ana hasira, kambesha mizigo yote, anampeleka sehemu labda kila anavyomkanya asiibe akome. Lakini ukiniambia ni mtu na mke wake, sio kweli. Shida ni nini? Huyu hakupata malezi. Na ndio maana mnaona nyinyi pia mmetengeneza sura ile ile kwamba huyu ni mtu na mke wake. Mimi nakataa kabisa, wallahi sio mtu na mke wake. Tena pia nasema hivi, hata kama kaiba, huyu ana mtoto mdogo, wampaje jembe, wampa vitu gani? Mchukue taratibu, mpeleke huko. Bali pia anahitaji umsaidie kama alikuwa hana mume, hata kama ni mwizi, ilikuwa kumpeleka hivi. Lakini mwanamume hajapata malezi, akaanza kumwadhibu mpaka wanaonekana wako pamoja, sema mtu na mke wake watoka shamba. Jamani, ndoa iko hivi? Mtu na mke wake wako hivi kweli? Kabeba mtoto wako, baada hapo umempa jikapu la viazi, huku ana jembe, wewe watembea tunajipanga lako kama vile wenda uwa mwizi. Mwanamke amejidhuru mwenyewe alipoacha malezi. Wewe ukipigwa, ukiona mwanamume ameondoka hakukuachia shilingi, haya ni malezi ametoka nayo nyumbani. Mwanamume ana huruma vile alivyolelewa nyumbani. Subhanallah, sijui nisemeje yani. Wallahi yani. Haya ni malezi yenu nyinyi wenyewe, mmetulea tuwafanyie ukatili. Lakini mama angenilea mimi nikawa na huruma na mwanamke na kumjali mwanamke, usingepata tabu. Na hata kama umenikasirisha, siwezi kukupiga.
Wampiga wapi mwanamke? Lakini huyu kalelewa nyumbani, kayakuta malezi nyumbani, ugomvi, watu wapigana, vitu gani, kwa naye anaingiza katika maisha yake ya ndoa. Kwa wale mkiacha malezi yanawarudia kuwadhuru nyinyi wenyewe. Kwa wale adharatil mar'atu nafsaha, mwanamke kajidhuru mwenyewe alipoacha malezi. Hata ukijikuta wakati unafanya kazi ngumu kutafuta riziki wakati una mume wako, na saa ingine anaweza kuwa amelala hapo, wewe wahangaika. Kalelewa huko nyumbani. Angepata malezi mapema ya kujali, usingepata shida. Mimi katika jambo la ajabu makhawati, wallahi nashangaa maeneo mengi nikichora hii picha ya huyu mwanamke na hii picha ya huyu mwanamume, maeneo mengi yote nikifanya semina kama hii, wanaambia kwamba huyu ni mtu na mke wake. Mpaka nawashangaa jamani, mbona mwaishi wapi? Mwaishi wapi nyinyi jamani? Mimi hata kama ingekuwa ni mwizi huyu mwanamke usingemfanya hivi. Wanawake leeni. Tabu zote tunazipata nyinyi hamlei. Wallahi hamlei. Mngelea nyinyi ni viumbe mna heshima kubwa sana hakika. Wallahi. Mna heshima kubwa sana. Mimi na baadhi ya maeneo mimi nimeishi, mimi nimekaa Sudani miaka 8 wakati nasoma kule. Nimefanya digrii ya kwanza kule, digrii ya pili, miaka 8 nimekaa. Mwanamke aingia ndani ya gari, aweza akapishwa na mtu mzima, kavaa kilemba. Mwanamke hasiwezi kusimama ndani ya gari, kuna wanaume amekaa. Mwanamke hapiti barabarani mbio, eti tunakuja mbio kabisa. Tena akikuona kufanya hivi, simama nipite. Akufanya hivi, nipishe. Na wallahi, fanya utani wako, ufanye ufungi breki, avuke mbio, uone ndani ya gari utakaposikia maneno magumu na wanaume. Haya ni malezi. Malezi. Kwa leo usipolea, utambue yule uliokuwa naye anakwenda kumwadhibu kiumbe mwingine. Na hasa sisi watoto wa kiume. Jambo la ngapi? Jambo la tano, asante. Mwanamke amejidhuru nafsi yake indama talabat almusawa, tena musawatu algharbia. Mwanamke alipotaka usawa, akataka usawa yeye na mwanamume. Tena wengine wakaenda mpaka kaingia kwenye mirathi, baba kaacha mali, Mwenyezi Mungu amegawa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwamba mwanamume anapata mbili mara mbili ya mtoto wa kike. Mwanamke akakimbilia akataka usawa. Mwanamke anasema haki sawa. Hii haki sawa imewadhuru. Wala ushangae kuta mwanamke akoroga zege, simetaka usawa. Mwanamke anafanya kazi ngumu sasa hivi, kazi za kiume. Kuta mwanamke mpaka wakati mwingine mguu umepasuka pasuka, hata kama ni nguo za kaikanyaga tu akainyanyua hana haja kuichukua kwa mkono. Mwanamke alipotaka usawa, dunia ikampa usawa ambao mwanamke sasa hivi anapata shida. Mwanamke alikuwa ni kiumbe wa ndani, kila kitu anafanyiwa. Qala Allahu Ta'ala, waqarna fi buyutikun, mtulizane katika majumba yenu. Mwanamume ndio ahangaike asimamie familia na akusimamie wewe. Angalia wanawake walivyokuwa wamemwagika, bali imefikia mpaka wanaume sasa wanalelewa na wanawake. Mama ndio anasomesha, mama ndio, yani mama ndio kila kitu. Lakini madhara haya yamejitokeza mwanamke alipotaka usawa.
Aligombania usawa bila mipaka. Hata subhana, kuna baadhi ambao mingine utakuta mwanamke yuko ndani ya gari kama ile ni konda naye. Kuna mmoja ni kwa Dar es Salaam pale, haya si tandika tandika tandika, amevaa bonge la jifulana. Tandika tandika tandika, mwanamke. Yaani ameingia kwenye kazi za kiume. Yaani mpaka mimi namwangalia, alafu nikamwambia okay, vizuri, safi sana. Safi sana. Mwanamume amekwisha. Yaani kama wanipa mimi tu kwamba nikae pale nitachukua muda mrefu sana. Lakini wallahi kabisa na wasiwasi. Tandika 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 tandika, angalia angalia, tandika. Siti za kukaa, tandika tandika. Talabatul musawa. Mwanamke kapata madhara alipotaka usawa. Alipotaka usawa mwanamke katoka nje, kakoroga zege, kachimba mitaru, kapandisha tofali, kila kazi ngumu kafanya. Wakati mwanamke, jamani, mwanamke ni wa ndani. Akiwa ndani, na kama kuna kazi ndogo ndogo mwenyewe azifanya za heshima. Sio mimi nije nimechoka na wewe waumwa. Maana mimi nimechoka, mwanamume anaweza kuwa anaweza kufa, lakini wewe ukija wewe umefanya kazi ngumu, wewe ukija waumwa. Kuna kizazi hichi, kuna Zubair na Fatima na Ruqayya, tumemwachia nani? Mwanamke ametaka usawa. Usawa mwanamke ukamdhuru. Wallahi ukikusanyika na wanawake unaweza kukuta kwamba saa nyingine mwanamke ndio amekuwa mwanamume sasa, asimamia nyumba. Wallahi hata hapa hawakosi kwamba hao ndio wameshika nyumba. Mwanamume mwenyewe amelala kama au enda zunguka huko, alafu anakuja kuulizia chakula. Hili jambo limemdhuru mwanamke kwa asilimia kubwa sana. Nukta ya saba. Asante, kumbe tuko pamoja, alhamdulillah. Kwanza nataka nijue kama tuko pamoja. Nukta ya sita. Mathala mimi nazungumzia wamchukiaje mama wa mumeo au shangazi, mpaka wasema jifuko lile baya baya ukaita shangazi kaja. Begi zuri aliitwa hivyo, lakini jifuko lile la ovyo ovyo shangazi kaja. Nini? Ni mwanamke wa familia ya nani? Ya mume. Haya yote ni kwa sababu hisia zimetawala. Mimi siku moja nimeona klipu moja leo nilipenda sana. Mwanamume mmoja anasafiri na mama yake na mke wake, wapo ndani ya gari. Walipotoka nyumbani, mume kamchukua mama yake kamweka usoni. Wakaingia madukani wakanunua mpaka wamemaliza. Yule analipa, wao wakarudi. Mke amwambia mama, mama ondoka huko ni kwangu mimi, wewe kwako ni huku nyuma, nilikuachia tu pale, lakini kaa nyuma. Mama zetu maskini wala hawapendi vurugu jamani, wallahi kabisa, wallahi mama zetu hawapendi vurugu. Akaenda akakaa nyuma. Mume anakuja, anafungua mlango, amomba mama samahani, ajua mama yake, mama samahani, nilikuwa nalipa kule nimecheleweshwa na nini. Ni wewe umefuata nini hapa? Umefuata nini? Toka, hii nafasi ya mama yangu. Hii nafasi ya mama yangu sio wewe, wewe kaa nyuma. Mtu ambaye ni namba moja kwenye maisha yangu ni mama, wewe namba mbili. Wapenda kusikia maneno haya? Wapenda? Sema kweli khuti. Tutazungumzia hisia. Utapenda kuyasikia? Ah bwana. Wallahi kuwa mkweli, utapenda? Upendi? Naam. Hisia zimetawala sana. Lakini ni kweli wallahi, wewe tena anza kuweka hata namba 3. Mama yangu ni namba 1. Wallahi yani. Mamangu namba 1. Na mimi nasema mamangu namba 1 sababu mimi nimelelewa katika mazingira ya shida sana. Baba amefariki, mimi babangu nilimuona mara moja tu. Yeye nakumbuka alimuona Tena ile hali ya utoto ilikuwa twavuka maji hivi, alafu naona maji yanakuja mpaka juu, mimi nimeshika kichwa, ile kushtuka na ule utoto ndio nikamuona baba kichwa. Sasa nimekuwa mkubwa, nikamwambia mama, mimi nakumbuka baba nilimuona siku moja, nikamtajia zile nywele vile alivyokuwa na nini, akaniambia ndo babako huyo kweli. Lakini mimi nimelelewa na mama, mmelelewa na mama, mmetafuta binti, mama akasumbuka miaka yote, alafu kijibinti hichi msamee ndio wewe yani, waja nafasi ya mama uiweke mbali. Wallahi mnajidhulumu nyinyi, mnajidhulumu nyinyi, mnajidhulumu. Kwa hiyo almar'atu qaddamat al'atifa ala dini, mwanamke alipofadhilisha hisia zake kuliko dini. Hisia mwanamke zina nafasi kubwa sana. Hata Umu Habiba amefiwa na babake Abu Sufyan, akakaa siku ya kwanza, siku ya pili hana raha, siku ya tatu. Kisha siku ya tatu mwambia binti yake, hebu niletee mafuta nijipake, nimesikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, haifai kwa mwanamke anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho kujifanya yupo yupo kwa sababu ya huzuni zaidi ya siku tatu. Na leo ni siku ya tatu, nioge, nitafute nguo nzuri nivae, yani haitakiwi. Basi ndio umefiwa, huna raha, ambapo kuna sabaa, si kuna 40, zote ni huzuni hizo. Siku tatu sheria kwambia urudi katika mazingira yako, kama na umeo wala hujakatazwa, sijui kuoga vizuri hujakatazwa, lakini kwa sababu ya huzuni na wewe ni mwanamke, sheria imekupa angalau siku tatu, basi unawezekana ukaa upo upo. Lakini agombeshwa mpaka alivyoanza kugomba, nikamchukua binti yangu nikamwambia njoo, nikampakia kwenye gari, nikaanza kumpa darsa, nikamwambia mwanangu, ule ugomvi ule mimi nimenyamaza, lakini nataka nikupe darsa wewe. Usiachukue yale ambayo ayafanya mama yako kunifanyia mimi, kunigombesha, ukaolewa ukaona wanaume wote wagombeshwa, yule agombesha mimi tu yule agombesha mimi. Usiachukue maisha haya mimi na yeye ukayachukue ukayapeleka kwenye maisha yako. Wanaume wako tofauti. Kuna wengine wagombeshwa wakaona kwamba mwache apumue. Mwanamke wakati mwingine anagomba apumua yani. Na ukitaka apumue vizuri mchukue utoke naye out, ugomvi wote waisha. Kwa hiyo nikachukua karibu kilomita 15. Sheikh Omar Boss nimemchukua kuanzia Tanga mjini mpaka Pongwe, kilomita 15. Nampa darsa tu aina za wanaume. Baada ya kuolewa kama miaka miwili, amekuja kujifungua nyumbani, anaambia baba, wallahi nashukuru ile nasaha ya siku ile mnavyoishi nyinyi, kama nachukua maisha haya nikanapeleka kwa mume wangu tofauti kabisa. Kwa hiyo ukhti alkarima, mwanamke anapofanya atifa ikawa iko mbele zaidi, hisia zake zikawa ziko mbele zaidi hata kuliko sheria, mwanamke hapa akapotea na hapa akajidhuru. Wakati mwingine anamwambia niache, niache, hisia tu zimepanda, niache. Ukishaachwa anza kulia. Atifa, hisia zimetawala, na saa nyingine zimetawala mpaka wamgombesha, hujui wagombesha nani, wagombesha mumeo. Tena huyu ni mgombesha, hujui kama ni Tyson au nani. Maana kuna wanaume wengine ni kina Tyson, au kama kule Tanzania kuna kina Mandonga Eh? Alafu wamgombeshe. Hisia zikitawala, tambua wafanya nini, wamgombesha nani, mipaka yako ni ipi. Mmeambiwa muda umeisha, lakini yamebaki baadhi ya, nimalizie sio la mwisho.
Nimalizie ile ambayo ni muhimu sana, kuliacha itakuwa na madhara makubwa sana. Mwanamke amejidhuru ulipokuwa chini mustawa wake wa dini. Wanawake wengi, yani kama mfano hapa katika nchi ya Burundi, ukitafuta wanawake wasomi waliokuwa na digirii 1 mpaka 2 za elimu ya sheria, unaweza kuwapata wachache. Mwanamke amejidhuru alipokuwa ile level yake ya elimu ya dini ni ndogo kweli kweli, ndogo kiasi kwamba hajui kulea, ndogo kweli hajui kuishi na mume, ndogo kweli kweli hajui kuishi hata huyu mama mkwe. Haya yote akamdhuru yeye, sababu kama ungekuwa na mstawa mkubwa wa dini ungeweza kujua kwamba huyu mama mkwe ni katika design zile sita, huyu natakiwa niwe naye karibu, huyu natakiwa nimwambie kila kitu, huyu natakiwa nimweke mbele. Mwanamke kajidhuru ulipokuwa mustawa wake wa elimu ya dini upo chini sana. Utakuta hata maswali yake anauliza ni maswali madogo mno. Maakhawati, tusomeni dini yetu. Wallahi kuna kipindi wanawake wamesomesha wanaume wakubwa. Imamu Shafi ana idadi ya mashekha wa kike ndio wamemsomesha. Ibn Taymiyyah, Imamu Nawawi, Ibn Hazm, Ibn Asakir, hao ni wanachuoni wakubwa. Mashekha zao walikuwa ni wanawake. Mwanamke alifikia levo mpaka masahabi wakitofautiana wanakwenda kumuuliza Mama Aisha, hebu tuambie Mtume alikuwa akifanyaje hapo? Sasa hivi mwanamke mustawa wake wa dini upo chini na madhara mengi yakajitokeza, kwa sababu hajui hata akiwa nyumbani majukumu yake makubwa hayafanyi. Mimi nitakupa mfano. Ukitaka kujua mwanamke hajasoma, mwangalie Ramadhani tu. Hima yake kubwa ni kupika. Anza kupika tangu asubuhi. Yaani kama vile ataka kulipa, kwa sababu asubuhi hajakula na mchana hakula, kwa lile tumbo lile vyakula vyote vya nyakati tatu ziingizwe kwenye tumbo moja. Utakuta mpaka imeingia magharibi bado haina mbio, kuna vitumbua vija iva, sijui kuna vitu gani, kuna hivi. Eh? Shekhe, mnaita vitumbua pia huko? Kwa hiyo unakuta kama anajua Ramadhani hasa ingekuwa ni msimu wa jambo gani, asingeshinda jikoni. Lakini ataanza kupika kuanzia asubuhi. Ikiingia jioni, kwa sababu amepika sana, ataka kuosha vyombo. Ataosha vyombo sana. Kama hapa amechoka, hatosali usiku. Asubuhi tena imeanza, kuna vingine vimebaki. Hidi mradi, yani subhanallah. Mustawa wa dini unapokuwa upo chini inakuwa ni maafa makubwa kwa mwanamke. Maafa makubwa kwa mwanamke. Kwanza pia inawezekana hata hujui nani umchague awe ndiyo mume. Uweze ukawa una vigezo vingine kwa sababu jicho lako halina mtazamo wa kisheria. Kwa wale makhawati, tusomeni dini yetu. Wallahi tusomeni dini. Na mimi nimefurahi kwa kuhudhuria kwa idadi kubwa ya makhawati. Nawashukuru sana na mmenifariji kwa kuweza kupata idadi ya makhawati ambao wameweza kusikiza muhadhara huu. Sijakusudia kuwakosea jamani. Nilikusudia kutaja baadhi ya madhara ambayo nyinyi mnayafanya alafu hamjui, alafu yanawadhuru nyinyi wenyewe. Na naomba mimi niishie hapa, lakini kuishia kwangu hapa nimechukua ahadi kama Allah atanipa umri nitakuja kutembelea Burundi tena. Burundi nimeipenda sana hakika. Sana yani. Burundi nimeipenda sana. Na wenyeji wangu wamenitembeza maeneo mbalimbali mpaka nimesikia raha. Nimeenda baharini kule, mashallah, nikajisi kama vile niko katika jiji la Tanga. Bahari kabisa na mawimbi yani. Alhamdulillah.
Wallahi nashukuru sana. Allah akinipa umri, mkija mkisikia jina la Sheikh Salim Qasim Qahtani amekuja tena, basi mjue ni mimi. Naomba Mwenyezi Mungu anipe umri mimi pamoja na nyinyi, tuje tukutane inshallah. Na nawaambia wenyeji wangu, mimi sipigi simu mpaka nifikie sehemu inaitwa Kabanga. Nikishafika hapo, mimi nimefika, ile sambia shekhe, tuna ratiba tuna hivi. Najua nikishafika pale hakuna atakayenirudisha. Wallahi niwashukuru sana. Naomba Mwenyezi Mungu awafanyie pesa kwenye mambo yenu. Ambaye Mwenyezi Mungu ametukusanya hapa, Mwenyezi Mungu atukusanye kwenye nyumba ya waja wema. Ambaye ana shida mbalimbali Mwenyezi Mungu amuondoshee. Ambaye hana mume Mwenyezi Mungu ampe mume mwema. Ambaye ana ndoa lakini ndoa ina sua sua, naomba Mwenyezi Mungu ainyooshe ndoa hiyo. Mwenye watoto Mwenyezi Mungu ajalie watoto wake watoto wema. Ambaye hana Mwenyezi Mungu amuondoshee ugumba, ampe watoto wema Rabbal Alamin. Na kuomba Mwenyezi Mungu hadha dua, tukiomba dua hii ndani ya msikiti muda huu, na kuomba Mwenyezi Mungu ya Hayyu ya Qayyum, dua ya msafiri, naomba Mwenyezi Mungu takabali hii dua. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aktub lana hadhihi alkhatawat waj'alha fi sabilika ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith aslih lana sha'nana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ain wa salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.